Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mambo?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yared Mkono.
Yared Mkono. Nasikia wewe ni shabiki wa Yanga.
Ya, shabiki wa Yanga sana. Real kabisa.
Ule ushindi wa jana uliupokeaje?
Ushindi wa jana kwanza mimi nimeupokea vizuri sana. Mimi na wanayanga wenzangu kwa pamoja tumeupokea vizuri sana.
Mliutegemea?
Ni ushindi ambao tulitegemea kutokana na timu yetu na viongozi wetu namna walivyokuwa wamejiandaa na timu yetu wasipindike, ni timu bora. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kabisa ushindi huu.
Kisasi kimelipwa ama bado?
Kisasi ndo kwanza kimelipwa tena kiwa kule kule. Kwa sababu wale kumbuka hapa walitufunga goli moja, kule wakatufunga goli moja, ni goli mbili. Kwa hiyo wakawa wametuondoa kwenye mashindano msimu uliopita. Msimu huu tumemwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe nao hawa tulipe kisasi. Kisasi cha goli mbili tumekilipa kule kule. Kwa hiyo wanapokuja hapa tunakuja kukamilisha ratiba tu kusogea nusu finali.
Mayele Fiston Kalala.
Ongezea Haaland. Ongezea Haaland wa Bongo.
Unasema?
Ongezea Haaland wa Bongo, sio Fiston Kalala tu. Hapa ukiwa eneo hili unaanza kwa kusema Fiston Kalala Mayele Haaland wa Bongo ndo unamalizia.
Fiston Kalala Mayele Haaland wa Bongo.
Kalala Mayele Haaland wa Bongo ya.
Jana amewafanya Rivers walale na viatu. Ulitegemea kitu kizuri kama kile kutoka Fiston Mayele?
Kwanza mimi naona ni kama akufanya kile sisi tulichokitegemea, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini wala anaenda kuweka hat-trick. Bahati mbaya tu au tuseme bahati nzuri, kipa wao amewasaidia, amefanya kazi yake nzuri, ameweza kupunguza magoli. Kwa hiyo kila alichokifanya ni kidogo kwa kile sisi tulichokuwa tunategemea. Nafikiri kazi nzima atakuja kuimalizia hapa Dar es Salaam kwa Mkapa.
Kulikuwa na bato kwa Simba na Yanga. Simba wanamshindanisha Jean Baleke pamoja na Fiston Kalala Mayele. Wewe unaizungumzaje?
Wale wote ni wachezaji wazuri, lakini kwa sasa sitaki mchezaji yoyote wa Kitanzania hapa kumshindanisha na Mayele. Mayele yuko dunia yake Tanzania na wengine wako dunia yao. Kwa hiyo kwanza mtafute wamshindanishe kwanza na Boko ukwao kule. Alafu ukija kutaka kumshindanisha na Yanga kiasi chake mtamshindanisha na Mzize. Kwa hiyo ukizungumzia Baleke niulize kuhusu yeye na Mzize nani bora.
Clement Walid
Clement ya. Ukitaka kuzungumzia Baleke na Mayele mimi nitakuwa sina hata cha kujibu chochote kwa sababu Mayele yuko kivyake na Baleke ndo kwanza anajitafuta kama Mzize. Kwa hiyo ukizungumzia Mzize, ukizungumzia Baleke mimi nitakujibu.
kujitafuta ndo kukoje? Sijaelewa.
Sijakuelewa, unauliza swali.
Umesema nani huyu Baleke anajitafuta kivipi?
Baleke ni mchezaji wa TP Mazembe yule kwanza, sio mchezaji wa Simba. Simba yupo tu anacheza kwa mkopo. Yule mchezaji wakati yuko yeye TP Mazembe, Mayele alikuwa AS Vita. Wale ni watani kama sisi na Simba. Pale wamecheza wote, wamecheza vizuri kwa msimu waliocheza. Mayele akavuka akaja Tanzania kupambana, yeye akavuka na akaenda nchi nyingine huko kupambana. Amekwenda akafeli. Ya, Lebanon afadhali umenikumbusha vizuri. Amekwenda malizia wewe amefeli. Ameletwa Tanzania kwa mkopo kucheza Simba. Inaonekana anajitafuta. Yaani kwa sababu Baleke sio yule wa TP Mazembe ambaye aliweza kumshinda hata Mayele kipindi kile akiwa Vita kwa magoli. Sasa hivi ndo anajitafuta. Kwa hiyo ndo maana ukiniambia na Mayele na huyu nashindwa kujibu kwa sababu Mayele kashathibitisha. Akiwa kule mara mbili anafanya magoli zaidi ya 10 kwa msimu. Amekuja Tanzania msimu uliopita, ukizungumzia ufungaji bora utamzungumzia yule dogo wa Geita. Alafu nakuja kumzungumzia George Mpole. Na maana anakuwa na yeye na Mayele wanalingana, lakini sasa kwa sababu za mifumo ya mpira unamkuta huyu kawa namba 2 hajachukua tuzo, sio? Msimu huu tunavyozungumza bado kukabidhiwa tu. Ina maana kashathibitisha. Tunavyozungumzia Mayele, mashindano ya shirikisho tunavyozungumzia, tunaachana na klabu bingwa kwa sababu klabu bingwa mechi mbili alifunga goli 6. Mechi mbili? Hat-trick mechi mbili goli 6 alifunga. Goli 7 anafunga. Anatoka kule tunashuka shirikisho alikuwa na goli 7. Mayele huyo. Sasa hivi tunazungumza kwenye mashindano ya shirikisho ambao wiki ijayo tunaenda nusu finali, Mayele ndo mfungaji bora mpaka sasa, ndio anaongoza na goli 5 tunavyozungumza. Anayemfuata na goli 4. Kwa hiyo Mayele kwenye ligi anaongoza, shirikisho anaongoza. Huyo mchezaji unataka kumlinganisha nani? Haaland kule anaongoza kwenye klabu bingwa. Ukija kwenye ligi anaongoza. Sasa nikizungumzia Mayele ni Haaland huyu hapa, sijui kama kuna sehemu nakosea. Tofauti utakuta magoli ndo wanatofautiana tu, lakini sababu ya maisha ya mpira.
Amefikisha mabao 50 katika misimu miwili ambayo aliokuwa nayo Yanga. Hii ni historia kwa Yanga.
Kwa mimi siwezi kusema ni historia kwa sababu sina uhakika huko nyuma huenda kuna watu wameshapita hizo goli. Kwa sababu kwenye ligi kuna mtu na mchezaji wetu wa Yanga alishakuwa na goli 26 kwa msimu mmoja. Sasa siwezi kujua mpaka anamaliza kwenye rekodi za nyuma labda alikuwa na magoli mangapi. Ila kwa upande wangu mimi na mfuatiliaji wangu wa mpira naweza nikasema kwa msimu miwili kwangu ni historia, na wanayanga wenzangu wanaamini kwamba tumepata mshambuliaji bora.
Yanga mnaiona nusu fainali?
Sio nusu fainali tu. Sisi tunaenda kuchukua kombe la shirikisho. Sio nusu fainali. Sisi tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho. Na ndo maana labda nikwambie kitu kidogo sana. Kuna mwana Simba mwenzangu ni mtani yule, anaongea kiutani najua, lakini ukweli anaujua. Anazungumza maneno ya kusema Rivers ni wabovu. Lakini yeye anasema Wydad amewafunga kwa maana yeye ni bora, si ndio? Rivers sio wabovu kama watu wanavyosema. Timu yoyote iliyoko kwenye mashindano haya mpaka iko robo finali, hiyo timu ni bora. Timu aliyoifunga yeye goli 1-0, hawa Rivers wameifunga goli 2.
Okay.
Yaani hii timu ambayo yeye juzi kaifunga 1-0 goli, ambayo anaita ni bora, hao Rivers pale kwake wameimfunga yule 2. Rivers pale kwake alikuwa na mechi ya 16, hapotezi pale kwake mechi za mashindano makubwa.
Nyumbani.
Pale kwake mwenyewe umfungi. Lakini kutokana ubovu sasa wa Rivers unatokea wapi? Anakutana na nani? Rivers unakutana na klabu ambayo ni bora kuliko wewe. Ukishakutana na timu ambayo ni bora kuliko wewe, vyovyote itakufunga tu. Kuna zile timu kwa mfano ya mtani wa jadi Yanga na Simba, ile ni 50-50 na mambo mengine ya mpira yamo. Yoyote anaweza akakufunga.
Kama ya
Yapo mengi. Yapo mengi mambo ya Yanga na Simba hayajulikani. Kuanzia refa unaweza ukakutana na mwingine mahaba kama mimi, ukinipa mechi nichezeshe nitakwambia weka tuta pale ili mradi timu yangu isifunge. Unaweza ukakuta kwa mfano kama ile kona sio goli itakiwa. Kona sio kona kaweka. Huwezi kusema labda refa naye alipitiwa au ndo wabongo hivyo. Bila Yanga na Simba achana nao. Tunaongelea hii hapa sasa hivi. Kwa wale Rivers sio wabongo, ila wamekutana na timu bora iliyowazidi viwango. Ukija kulinganisha bora na bora wa huyu, Yanga bora. Kabla hata kwenye makatasi unaona kabisa Yanga mechi inaisha 2. Wanakuja hapa kumalizia mechi. Wenyewe wanajua kabisa wao tunakwenda kumalizia mechi kwa Mkapa.
mwendo ameumaliza.
Tunaenda nusu. Nusu mimi nilikuwa naangalia mechi usiku wale kati ya wale Marumo na Piramidi. Kila nikiangalia wale mimi sina, hakuna kunizuia nisiende nusu finali. Kwa mimi ninavyoiangalia ile, nisiende finali.
Kweli. Marumo Gallants.
Wako wanashuka daraja hawana tofauti na mwenzangu, msimu unaisha achukui kombe lolote. Sasa timu gani?
FA.
Aliyeishia wa 4 na aliyeishia wa 5 wote hawajachukua kombe. Kombe ndio linashindaniwa, Yanga akachukua. Hawa Marumo wanataka kushuka daraja. Mwenzangu huku wenye Tanzania huku atabeba beba ataka nafasi za kawaida hizi. Mwisho wa siku ana tofauti na yule kwenye msimu umeisha. Utaulizwa nini? Ah, nimemaliza nafasi ya 3, huyu nimemaliza wa 8 imeisha. Kwa wale nikutane nao kokote kwanza ndo kabisa njia imekaa hivi. Kwa mimi msimu kule sifikiri. Bahati mbaya inaweza ikatokea kama kwa Manchester City sasa hivi yuko nusu finali klabu bingwa, akapigwa na timu ambayo hata ulikuifikiria. Yanga sisi tunakwenda kubeba makombe yote tulioshiriki msimu huu. Yote matatu. Ligi tunachukua, FA tunachukua, shirikisho tunachukua.
Kuna FA. Lakini
Paredi linaanzia hapo, tunazunguka mjini tunarudi nyumbani.
Simba yupo kwenye FA na amepangiwa na Azam na Ngwanda sijaona. Kuna uhakika mtani ukakutana naye finali
Yaani Simba kapangiwa sasa mtu na dada yake sijui nani, wenyewe atajichagua mmoja aje.
na Azam na Ngwanda?
Mtu na dada na dada yake watakutana. Watachaguana nani aje tukutane na sisi.
Kwa hiyo Yanga mnajihakikishia makombe.
Nimerudia, narudia tena. Makombe yote tunayoshiriki msimu huu Yanga Afrika tunachukua yote.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.